Jana ameondoka mvulana mmoja. Wanaume tutaendelea kubaki kwenye kazi ya siasa. Lakini alichosema mheshimiwa mbunge, mimi wakati tumekutana Nairobi, na wasiutafute huu ushahidi, nilisema toka jana, wasije wakautafuta kwa kuanza kusachisachi watu. Huu ushahidi huko hewani huko.
Au kutumia rekodi.
Tunasubiri tu kuambia watu bonyeza button uende. Ushahidi huo hautilii mashaka. Na hapa ndipo mimi nataka kupima integrity ya rais. Rais kila kanisa analokwenda atapiga magoti aseme niombewe. Rais watu wamemwombea. Sasa mambo yanaanza kuja hadharani. Yale mambo yaliyokuwa yanafanyika sirini, Mungu anaanza kuyaibua hadharani. Uko ushahidi ya kwamba madiwani wanaondoka hawaungi mkono jitihada za
Kwa labda mimi niweke tu wazi kwamba endapo Mheshimiwa Rais utakuwa tayari kuona ushahidi usiotia shaka ambao mimi binafsi ninao, unaonyesha namna gani ambavyo watu wao wamenunuliwa kwa fedha, namna gani ambavyo rushwa imetembea, nitakuwa tayari kukuletea, kuja kukuonyesha ushahidi huu, na niko tayari hata ukiamua ikikupendeza uwepo wewe, awepo IGP, awepo mkurugenzi wa usalama wa taifa, awepo ODPP, awepo yeyote ambao utakupendeza wewe Mheshimiwa Rais, nitakuwa tayari kuonyesha namna gani rushwa imetumika kuwanunua wa madiwani kuja kwenye chama chako. Na niseme tena, sina shida na wao kuja kwenye chama chako, na tatizo na rushwa inapotumika alafu Mheshimiwa Rais ukapotoshwa ukaambiwa unakuja kupunga mkono, sio kweli hata kidogo.